Are you ready? Are you ready? Hello, habari zenu. Mimi naitwa Queen Malugu. Mimi ni 3 Ruby Director katika kampuni ya biashara ambayo inajihusisha na ufanyaji wa biashara ya mtandao, network marketing. Niko hapa leo mimi pamoja na timu yangu inaitwa Team Special Leaders. Siku ya leo tulikuwa tuna event ya kufungua mwaka. Mimi na timu yangu ni watu ambao tumewafundisha namna ya kuweza kujenga biashara ya mtandao kwa mtaji mdogo, lakini pia kuweza kufikia malengo yao, kwa sababu watu wengi sana wanaanza biashara za mtandao hawapati usaidizi, wengine wanakutana na biashara za matapeli, wengine wanakutana na vitu ambavyo haviko sawa. Lakini namshukuru Mungu sana, kupitia timu yangu ya Special Leaders tumeweza kufanya biashara na kampuni ambayo ina zaidi ya miaka 60 duniani, ina zaidi ya miaka 27 Tanzania, na tumeweza kufika katika malengo yetu. Na sasa hivi hapa tulipokuwa tulikuwa tunafungua mwaka tukijaribu kupeana moyo na kutiana moyo, mimi pamoja na timu yangu. Unaoona hapa ni kikundi cha watu ambao wamefika level ya directors katika kampuni yetu. Ni watu ambao wanapata wastani wa milioni 1 kupanda juu kila mwezi. Hapa unavyowaona kuna watu ambao wanapata milioni 1 kila mwezi, milioni 2, milioni 3 mpaka milioni 5, watu ambao unawaona hapa. Lakini pia ni watu ambao wanapata fursa za kusafiri na kampuni, fursa za kusafiri pamoja na sisi binafsi. Sometimes tunasafiri tunaenda sehemu mbalimbali, kwa sababu watu wengi wanafanya biashara, wanapata pesa, hawapati muda wa kuenjoy. Kwa hiyo sisi tumejiwekea namna ambayo tunaweza kupata pesa katika haya maisha, lakini pia kwa njia rahisi na kwa mtaji mdogo na kwa njia ya kusaidiana. Lakini pia tunasaidiana kuweza kusafiri dunia, kwenda sehemu mbalimbali, kuenjoy na kuona lifestyle ilivyo, kwa sababu kuna watu wengi wana pesa, lakini I'm very sure hawajawahi kuenjoy. Kunakuta mtu ametafuta pesa mpaka anakufa, hajawahi kuzifurahia pesa zake. Kwa hiyo sisi tumeweka mfumo ambao mtu atafanya biashara na ataweza kufurahia. Lakini kikubwa ambacho leo kimetukusanya sio tu kwa ajili ya kufungua mwaka, bali tulikuwa na tukio kubwa sana ambalo katika timu yetu halijawahi kufanyika. Tuna mpango mkubwa sana na leo tumetangaza mashindano ya
Ni malengo yapi ambao mmefanikisha?
kwa pamoja. Sisi hapa tulipo tumeweza kufanikisha malengo mengi sana, ikiwa ni pamoja na kusafiri sehemu mbalimbali. Hapa kuna baadhi ya watu wameshasafiri tayari, kuna wengine bado kwa sababu ndio kwanza wamekuja katika biashara na wameweza kufika katika hii level ndani ya muda mfupi, lakini baadhi yao kuna ambao tayari tushasafiri pamoja, lakini pia kuna baadhi ambao, kwa mfano mimi nimetoka katika maisha ambayo sikuwahi kabisa kumiliki hata passport, sikuwahi kumiliki gari, lakini namshukuru Mungu namiliki gari nzuri sana kwa umri wangu wa miaka 27. Kumiliki BMW X5 kwa maisha haya si rahisi, na nimeishia kidato cha 4, lakini nimeanza hii biashara ndani ya miaka 3 nilikuwa tayari nimeshanunua BMW X5, na sasa hizi niko mwaka wangu wa 4 katika hii biashara. Namshukuru Mungu sana, niko napata zaidi ya milioni 10 kila mwezi, zaidi ya milioni 10 kila mwezi. Ina maana naingiza pesa katika hii biashara. Lakini pia kikubwa zaidi, najua watu wengi wanajua biashara za matapeli, lakini niwaambieni tu, inabidi uangalie watu walioko eneo lile wana mafanikio yoyote. Katika timu yangu kuna watu wana magari, kuna watu wanasomesha watoto wao shule nzuri na magari wamenunua ndani ya hii biashara. Kuna watu ndio walikuja katika biashara tayari wana magari, tayari wana biashara, tayari wana nyumba, lakini kuna watu ambao tayari wameongeza vitu vingine kupitia hii biashara ya mtandao.
Ndano, tumeona event leo imefanyika. Nataka kwa Tanzania nataka wajue ambao wanatazama kwa mara ya kwanza hapa. Unawafikia vipi biashara yako, inawafikia vipi watu ambao hawajui kabisa cha kwanza? Alafu cha pili, cha leo kuhusisha wale watu ambao hawahusiani kabisa na biashara, tunaweza kujifunza kuongea na vile ambavyo tumeandaa ratiba zenu.
Okay. Kwanza kabisa sisi tunawafikia watu wote kupitia mitandao ya kijamii na kuna watu live. Kwa sababu wote ambao mnatuona hapa ni watu ambao tuna ndugu, ambao ndugu zetu wengine ni Watanzania, wengine sio Watanzania, lakini ni watu ambao tuna ndugu na sisi yani. Kwa hiyo kuna ndugu zetu wako mikoani, wako sehemu mbalimbali, tunawafikishia taarifa kuhusu biashara yetu, tunawafikishia taarifa kwa kuwapigia simu, kwa kuambia huyu akamwambia yule, huyu akamwambia yule. Lakini pia kikubwa zaidi tunawafikia kupitia mitandao ya kijamii. Bahati mbaya sana kuna watu wengi ambao wanajiweza kujifanya ni sisi, kuna watu wengi wanatukopi karibia kila kitu ambacho tunafanya. Lakini unapotaka kuanza hii biashara na kusaidiwa na hichi kikundi hapa, tafuta jina Special Leaders Team. Ukitafuta jina Special Leaders Team au ukajaribu kuuliza hiyo ni timu gani na mnafanya network marketing, nimeona mnajaribu kusaidia watu na nini na nini. Mtu yule akijaribu kuitafuta Special Leaders Team atapatana na sisi ambao tuko hapa kuhakikisha kwamba wao wanafikia malengo yao, hata kama ni mkoani, hata kama mtu hajasoma, hata kama mtu hajui kutumia smartphone, tuna njia nyingi za kumsaidia. Kuna watu hawajui kabisa kutumia smartphone, lakini tunawafundisha namna ya kudili na jamii zao, kwa sababu kuna mtu hajui kutumia smartphone, hajui Kiingereza, sometimes kuna mtu hajui Kiswahili vizuri, lakini ana uwezo wa kuongea na jamii yake, lugha yake, na wale watu wakamuelewa. Kwa hiyo Tunasaidia watu kutoka sehemu zozote, sehemu mbalimbali.
Sawa. Kwa jinsi ambavyo umezungumza na umeeleza au mafanikio uliyoyataja, huenda hii zawadi ambayo utakuja kutoa kwenye hayo magari wana deserve. Waambie Watanzania kwa namna gani ambavyo watu watashiriki mpaka watawini hiyo challenge.
Okay. Hii challenge ya mtu kuweza kushinda gari aina ya Range Rover au Prado, mhusika yani mshindi atachagua either anapenda Prado au anapenda Range Rover. Kwa maana hiyo tumeweka shindano ambalo linampa nguvu, linamempower yule mtu ambaye yupo katika hii biashara kukuza biashara yake. Vigezo ambavyo tumevitoa ni vigezo vya mtu ambaye ameanza biashara, tunamuelekeza afanye nini aweze kufika katika malengo, na akiweza kuachieve kufika malengo ya biashara yake. Yaani tuseme labda kwa mfano mtu amekuja kwenye hii biashara na mtaji wake mdogo, it's either labda wa milioni 1 ama milioni 2 au milioni 1,500,000. Amekuja na ule mtaji wake, tumemfundisha, tumemwambia fika level ambayo utakuwa unapata au unaingiza milioni 10 kwa mwezi, na yule mtu ameweza kufika lile lengo, ndo tunaweza kumpatia zawadi. Kwa hiyo hata vigezo ambavyo tumeviweka ni vigezo vya kumfanya yule mtu ambaye tayari yuko kwenye biashara aweze kunyanyuka, na akinyanyuka katika biashara yake tunampa pongezi ya kumzawadia gari. Atachagua kati ya Range Rover au anataka Prado. Na inahusisha mpaka watu ambao hawajaanza. Kama hujaanza biashara lakini unataka kushindania gari, unajua wewe ni mchapakazi, unaweza kuja kuanza biashara ndani ya timu ya Special Leaders, ukaanza biashara yako. Tutakufundisha. Mara nyingi sana watu wanasemaga hawaifafanui hiyo biashara. Hatuwezi kukufafanulia hiyo biashara kama hatukuoni. Kwa hiyo maongezi ya kumfafanulia mtu hiyo biashara ni biashara gani, tushakwambia hii network marketing inahitaji tukutane ama tuongee ama tuzungumze, nikufafanulie utaifanyaje fanyaje. Inahusisha product za kawaida na ni biashara kama biashara zingine za kawaida, na ni product za kawaida unaenda kuziuza, lakini tutakuelekeza namna ya kuziuza kwa kutumia mfumo wa mtandao, mfumo wa networking. Kwa hiyo utaenda kufanya kazi through networking na utaweza kukuza biashara yako. Kwa watu wengi sana wanavyokuwa wanasoma, wanasoma kwa nature ya kutafuta kuajiriwa, lakini ukweli ni kwamba katika nyakati hizi kupata ajira ni ngumu sana. Kwa hiyo it's better tukaisaidia pia serikali, kwa sababu tuna mitaji midogo na kuna watu tayari wameshajitolea kushika wewe mkono. Japokuwa this is business na kusaidia tunaenda kwa pamoja, lakini hii itaweza kukusaidia wewe kutoka katika nature ya kufikiria kwamba nikimaliza tu kusoma lazima nikatafutie ajira, hata kama haipo nianze kuhangaika. Kuna watu wengine wanajiingiza kwenye mambo mabaya sana kwa sababu ya kukosa ajira, lakini mimi nina really testimony na watu ambao wamemaliza vyuo hawajarudi kwao mikoani, lakini wapo Dar es Salaam, hawafanyi vitendo vichafu, wanafanya hii biashara, wana maendeleo, wanasaidia familia zao na wameweza kujenga mpaka nyumba za vijijini mwao. Kwa hiyo ni vitu vikubwa sana ambavyo watu wanafanya, hawana tena muda wa kupambana kuajiriwa, kwa sababu watu wengi wanashindwa kuelewa kwamba elimu ni kuongeza knowledge katika kichwa chako ili uweze kusaidia jamii kupitia ile knowledge uliyoipata. Sio kwamba elimu ni lazima uajiriwe. Elimu ni kuongeza knowledge katika kichwa chako ili ikiwezekana uweze kusaidia jamii kupitia knowledge uliyoipata. Kwa hiyo kunaweza ukawa umejiajiri, unapata pesa nyingi sana tofauti na ungeenda kukaa ukasubiri mtu akuajiri. Yes.
Sawa, kabla tujakwenda kwenye shindano, tumeona event leo imefanyika. Nataka Watanzania nataka wajue ambao wanatazama kwa mara ya kwanza labda. Unawafikia vipi biashara yako, inawafikia vipi watu ambao hawajui kabisa, cha kwanza. Alafu cha pili, event ya leo itahusisha wale watu ambao hawahusiani kabisa na hii biashara, pengine labda kuna kitu umejifunza kutokea na vile ambavyo mliandaa ratiba zenu.
Okay. Kwanza kabisa sisi tunawafikia watu wote kupitia mitandao ya kijamii na kuna watu live. Kwa sababu wote ambao mnatuona hapa ni watu ambao tuna ndugu, ambao ndugu zetu wengine ni Watanzania, wengine sio Watanzania, lakini ni watu ambao tuna ndugu na sisi yani. Kwa hiyo kuna ndugu zetu wako mikoani, wako sehemu mbalimbali, tunawafikishia taarifa kuhusu biashara yetu, tunawafikishia taarifa kwa kuwapigia simu, kwa kuambia huyu akamwambia yule, huyu akamwambia yule. Lakini pia kikubwa zaidi tunawafikia kupitia mitandao ya kijamii. Bahati mbaya sana kuna watu wengi ambao wanajiweza kujifanya ni sisi, kuna watu wengi wanatukopi karibia kila kitu ambacho tunafanya. Lakini unapotaka kuanza hii biashara na kusaidiwa na hichi kikundi hapa, tafuta jina Special Leaders Team. Ukitafuta jina Special Leaders Team au ukajaribu kuuliza hiyo ni timu gani na mnafanya network marketing, nimeona mnajaribu kusaidia watu na nini na nini. Mtu yule akijaribu kuitafuta Special Leaders Team atapatana na sisi ambao tuko hapa kuhakikisha kwamba wao wanafikia malengo yao, hata kama ni mkoani, hata kama mtu hajasoma, hata kama mtu hajui kutumia smartphone, tuna njia nyingi za kumsaidia. Kuna watu hawajui kabisa kutumia smartphone, lakini tunawafundisha namna ya kudili na jamii zao, kwa sababu kuna mtu hajui kutumia smartphone, hajui Kiingereza, sometimes kuna mtu hajui Kiswahili vizuri, lakini ana uwezo wa kuongea na jamii yake, lugha yake, na wale watu wakamuelewa. Kwa hiyo tunasaidia watu kutoka sehemu zozote, sehemu mbalimbali.
Sawa. Kwa jinsi ambavyo umezungumza na umeeleza hayo mafanikio uliyoyataja, huenda hii zawadi ambayo utakuja kuitoa kwenye hayo magari wana deserve. Waambie Watanzania kwa namna gani ambavyo watu watashiriki mpaka watawini hiyo challenge.
Okay. Hii challenge ya mtu kuweza kushinda gari aina ya Range Rover au Prado, mhusika yani mshindi atachagua either anapenda Prado au anapenda Range Rover. Kwa maana hiyo tumeweka shindano ambalo linampa nguvu, linamempower yule mtu ambaye yuko katika hii biashara kukuza biashara yake. Vigezo ambavyo tumevitoa ni vigezo vya mtu ambaye ameanza biashara, tunamuelekeza afanye nini aweze kufika katika malengo, na akiweza kuachieve kufika malengo ya biashara yake. Yaani tuseme labda kwa mfano mtu amekuja kwenye hii biashara na mtaji wake mdogo, it's either labda wa milioni 1 ama milioni 2 au milioni 1 na laki 5. Amekuja na ule mtaji wake, tumemfundisha, tumemwambia fika level ambayo utakuwa unapata au unaingiza milioni 10 kwa mwezi, na yule mtu ameweza kufika lile lengo, ndo tunaweza kumpatia zawadi. Kwa hiyo hata vigezo ambavyo tumeviweka ni vigezo vya kumfanya yule mtu ambaye tayari yuko kwenye biashara aweze kunyanyuka, na akinyanyuka katika biashara yake tunampa pongezi ya kumzawadia gari. Atachagua kati ya Range Rover au anataka Prado. Na inahusisha mpaka watu ambao hawajaanza. Kama hujaanza biashara lakini unataka kushindania gari, unajua wewe ni mchapakazi, unaweza kuja kuanza biashara ndani ya timu ya Special Leaders, ukaanza biashara yako. Tutakufundisha. Mara nyingi sana watu wanasemaga hawaifafanui hiyo biashara. Hatuwezi kukufafanulia hiyo biashara kama hatukuoni. Kwa hiyo maongezi ya kumfafanulia mtu hiyo biashara ni biashara gani, tushakwambia hii network marketing inahitaji tukutane ama tuongee ama tuzungumze, ni kufafanulia utaifanyaje fanyaje. Inahusisha product za kawaida na ni biashara kama biashara zingine za kawaida, na ni product za kawaida unaenda kuziuza, lakini tutakuelekeza namna ya kuziuza kwa kutumia mfumo wa mtandao, mfumo wa networking. Kwa hiyo utaenda kufanya kazi through networking na utaweza kukuza biashara yako.
Sawa, unachokifanya kipo kwenye ardhi ya Tanzania. Wito wowote kwa serikali, una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiki?
Kwanza kabisa nashukuru serikali yetu kwa sababu inatusaidia pia inatusapoti kwa sababu tuna products zinatoka nje ya nchi, lakini tuko hapa kuanzia miaka 27 ambayo kampuni iko Tanzania. Serikali imekuwa ikitusapoti, tunafanya biashara zetu bila kuyumbishwa, bila kuhangaishwa na mtu yoyote. Tunapata sapoti ya kutosha, tunasaidia pia vijana, lakini pia napenda kuwashukuru watu wote ambao wanashirikiana na sisi nje tu ya serikali. Kuna wazazi, familia ambao wamewaruhusu watoto wao, vijana wao waweze kufanya na sisi biashara. Kwa mwaka 2024, mwaka 2023 tumeweza kufanya vizuri sana katika biashara yetu na timu yetu. Tumeweza kupata makombe mbalimbali ya Afrika Mashariki. Mikakati yetu ya mwaka 2024 tunataka kupata makombe mengi zaidi, lakini pia tunataka kwenda kugusa maisha ya watu wengi zaidi, especially watu ambao hawaijui kabisa hii biashara. Tunataka tukawasaidie waweze kuijua, lakini pia tuweze kuwasaidia na wao waweze kufikia mahali ambako sisi tumefika. Kwa hiyo huo ni mkakati wetu mkubwa sana wa mwaka 2024, lakini pia tuna mpango mkubwa sana wa kwenda kuhakikisha kwamba kila mmoja anayafikia malengo yake yaliyomleta katika hii biashara. Lakini hao unaowaona hapa ni special leaders and we are more than
Fire.